Promover TV, a home of testimonies.
Huu ndio msiba wa kanisa. Hiki ndicho kilichosababisha kuzimu ilitafune kanisa. Naongea haya sio kwa furaha, ni kwa uchungu. Ni kwa sababu wengi wanasema twende mbinguni bila kumjua shetani ameandaa nini kwenye hiyo safari ya mbinguni. Naomba nikwambie wewe unayenisikiliza hapa, acha ushabiki, acha ushabiki, mtake Bwana na nguvu zake ili akusaidie. Jamani, amen. Juzi kati nikaona nabii anatabiri. Nabii, sasa sijui ni wanani huyu nabii. Akatabiri Yanga itafunga au Simba itafungwa. Nabii, hivi Yesu sasa hivi ni mchezaji? Yesu ni mcheza mpira? Hapana kwamba eti watu wataokoka kwa ushabiki wa muziki, usanii. Hakuna. Mkitafuta uamsho kwa vitu vya kijinga kijinga vya hivi, mnatumbukia hai kuzimu. Hakuna watu wa kuvikemea, maana tunajua tu Biblia, hatujui siri ya shetani ilivyo.
Amen.
Na sisi hatunyamanzi, hata kwa gharama ya kifo mimi sinyamanzi.
Amen. Amen.
Bwana amenipa mzigo wa kusema sinyamanzi.
Amen.
Najua walio rohoni pia hapa wananielewa, walio na Mungu wananielewa.
Amen. Amen.
Hatutanyamaza.
Amen.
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 Hebu gonga tano na mwenzako mwambie usinyamanze.
Usinyamaze.
Acha kuwa mshabiki mwanangu.
Usinyamaze.
Jamani, haleluya. Mwangalie mwenzako kama amenuna, mpe pole tu. Utaelewa, ila lazima tumlingane Yesu.
Amen.
Tuzivae muhuri za Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kutabiriwa eti Yanga nani mshindi? Na Yanga na Simba. Kule kwetu Geita kuna askofu mmoja akabeti mbuzi. Eti Yanga ikifungwa awape watu mbuzi. Afu ikaenda mechi kucheza kule nani? Kigoma. Ilivyocheza pale Kigoma Yanga na Simba, Yanga ikapigwa moja. Bishop akakataa kutoa mbuzi. Pakataka kutokea ngumi. Sisi tuliookoka tuachane na hivyo vinyangarakata ili Mungu akafanye jambo. Jamani, Bwana asifiwe. Shetani anatumia mafundo kuyafunga maisha ya watu yawe kwenye limitation yake. Lakini ili afanikishe hayo mafundo, lazima pia awanase watu kwa kutumia vitu vidogo vidogo ambavyo wao watavihalalisha kwamba havina madhara, kumbe vina nini? Bwana Yesu atusaidie sana. Na ngoja nikwambie, mimi mwenyewe nikiwa mmoja ya wanachama kwenye vitengo vya magwiji kwenye daraja la tatu, Black Angel Dark Craft, Secret Society, Freemason Club Association, nikiwa mmoja kati ya magwiji pia wa kichawi, Alpha ni Star Seiya Kabula Lo, chifu wa kilinge cha Wageregere Afrika Mashariki na Kati, tukiwa Western Kilimanjaro, wachawi wote wa Afrika tumekusanyika na wanachama wa Freemason wakiwepo, na dunia yote ikiadhimisha mwaka 2012 tarehe 31 Desemba, Lucifer alishuka kutoka angani. Lucifer hayuko kuzimu, yuko angani, hapa angani. Akashuka akawa ameongea neno moja, akasema hivi, zimesalia sekunde chache Chache sana. Huyo adui yetu mkuu alivyosema adui yetu mkuu, sisi tukasema audhu billahi minashaitani rajim walaina salamta fi kafiluna. Yeye Lucifer akasema Yesu anakuja kuchukua kanisa, kwa hiyo tuongeze ashiki ili dunia ya kuzimu iingie kwenye makanisa na makanisa yaingie kuzimu. Kwanza tuwasahaulishe maombi, tuingize tabia zetu. Mbili, tuongeze ashiki. Mwenye mke mmoja atamani kuwa na wake wawili au watatu na kuendelea. Upendo ukaishe, wapeane taraka. Mzee wa kanisa atamani kuwa mchungaji, mchungaji atamani kuwa askofu. Tuwagawanye gawanye makundi makundi, huku tukiwapa nguvu zetu kama nguvu za Mungu wao. Kwa kufanya hivyo tutawapata. Kwa kuwa mimi nilikuwa chifu wa Arab Kingdom, nikasema Allahu Akbar, alhamdulillah rabbil alamin. Na ndipo tukaanza kupewa na nguvu za kuleta duniani. Hawa wanakwaya wanaocheza hivi, hizi staili sisi ndo tumezileta duniani. Hii bahari ya Hindi hii ina milango 7 mikubwa tuliokuwa tunatumia kuleta hizo staili. Ndio maana Dar es Salaam imekuwa kitovu cha hivyo vimitindo. Sisi ndo tunaleta baada ya hicho kikao. Hawa manabii hawa, kila mtu anachomoka kanisani, anapita chuo cha Biblia, anakaa mwaka mmoja, anaanzisha kanisa kake na maupako ya maji na mafuta. Nyie mnapiga vigeregere mnadhani ni Roho Mtakatifu. Hamna. Hicho kikao kilikuwa cha 8 kuwaleta. Najua wachungaji hawa hawawezi kuyasema hayo kwa sababu hawakuwepo na wala hawajui. Wanamhubiri Roho Mtakatifu na kanisa liende mbinguni. Ila mimi Katekela nilikuwa mwanachama wa kisetani. Kwenye hicho kikao nilikuwepo, kwenye mipango na mimi nilichangia mada. Alafu leo Yesu amenikamata mimi yule yule akaniambia kayaseme. Acheni niseme. Nilishakuwa tayari kuhatarisha maisha kwa sababu nina uhakika Yesu ni Bwana. Ndio maana nakwambia acha kudanganywa. Acha kudanganywa. Rudi kwenye msingi. Rudi kwenye msingi. Leo hii watu wanasema Lutheran hakuna Mungu. Nataka mimi nikwambie Lutheran kuna Mungu. Isipokuwa Waluserani mnaharibu Mungu ndani ya kanisa. Mnaharibu Mungu ndani ya kanisa. Kwa hivi ule umana wa Mungu kanisani mnaupoteza kwa kukimbilia hivyo viimani feki vya kuokota okota. Mnatoka kanisani kwenye neno la kweli mlilofundishwa, mnaenda tena kuyapa yale manyangara sadaka, na yanawaaminisha kuoa wake wawili sio dhambi. Waluserani, msingi wa imani mimi naujua, hauruhusu mwanaume mmoja kumiliki wake hawa, hairuhusu. Lakini leo mnataka kuniambia Waluserani hawapo wenye wake wawili? Kanisa aliruhusu Mluserani alewe pombe, lakini leo unataka kuniambia Waluserani hawanywi pombe? Kinachofanya kanisa liitwe halina Mungu ni nyinyi wenyewe. Wa TAG zamani walikuwa wakisimama wanaimba tu pambio, tutamelemeta tufanane naye, pepo zinatoka. Lakini leo mchungaji ana watoto 8 nje, Na mke wa ndoa ndani. Ameshakataza maombi kanisani, anasema ili uombe ni mpaka unione mimi nikwambie cha kuomba. Sio TAG hakuna Mungu. Mungu yupo, ila wa TAG wanaharibu maana ya Mungu ndani ya nini? Sikuambii kwamba toka huku, nenda huku, nenda huku, nenda huku, achana na huku, hapa ndio Mungu yupo. Hapana. Sasa hivi shetani analiwinda kanisa, lakini mimi nakwambia leo, mtake Yesu na nguvu zake. Okoka kikweli, shika fundisho la neno la Mungu, mtafute mchungaji aliye na Roho Mtakatifu, anayechukia dhambi na kuwapenda wenye dhambi kwa kutamani waokoke, aliyekubali kuyatoa maisha yake akajidhabihu kwa kusema kuishi kwangu ni Kristo, kufa kwangu ni faida. Shikamana na huyo, muhakikishe mbingu zifunguke, mpenye. Pamoja na Bwana tutafika. Haleluya! Hii ni ukweli, hata ukikataa kataa, ila ndivyo ilivyo. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie. Hebu nataka nizungumze muhuri wa nne. Muhuri wa nne unaitwa muhuri wa damu. Muhuri wa damu. Muhuri wa damu. Wachawi na waabudu mashetani, vitengo vyote, vyama vyote, tabaka zote zinatumia sana muhuri wa damu. Muhuri wa damu una nguvu sana kwenye kazi za kichawi, kwa sababu hushikilia agano la maisha ya mtu kizazi hata kizazi kingine. Muhuri wa damu ndio unaoweza kuambatanisha mateso ya baba yakaenda kwa mtoto wake. Huu muhuri wa damu wakiuweka kwa kutamka jina lako, wewe utaumwa mpaka utakufa, na mtoto wako ataumwa vile mpaka atakufa, na mjukuu wako ataumwa vile mpaka atakufa, na mwingine tena ataumwa vile mpaka atakufa. Ni vizazi vingi sana. Kwa mujibu wa maandiko ya Biblia, muhuri huu wa damu huwa unasimama kwa vizazi vinne. Vizazi vinne, kizazi kimoja kina miaka 100. Kizazi vinne ni miaka mia ngapi? Bwana atusaidie. Miaka 400. Nilimuona bibi mmoja hapa ambaye ana nywele nyeupe pote. Sijui yuko wapi yule bibi. Hey, ubarikiwe sana. Najua huyu ndo mkubwa yamkini kuliko sisi wote. Bibi, njoo kidogo nifanye mfano kwa kutumia wewe. Hebu tumpigie makofi wabibi wa hivi bwana.
Amen, amen.
Kuna mwingine nimemuona huko juu huko tulikokuwa.
Yes.
Na yeye
Hatari.
na nywele nyeupe zote. Hawa wabibi Mungu awaweke. Nataka nifanye mfano huu. Bibi, una watoto wangapi? Una wajukuu wangapi? Watatu. 13. Unaona eh? Wale wajukuu zako na wao wana watoto wangapi?
Mmoja tu.
Mmoja.
Mtoto
Bibi, una miaka mingapi?
Na miaka 76.
76. Ngoja tu, usipige makofi, subiri. Bibi ana miaka 76, ni kizazi cha kwanza. Ana mtoto wake, kizazi cha pili. Ana mtoto wake tena, kizazi cha tatu. Sawa? Na yule mtoto wake tena na yeye ana mtoto. Wamekuwa wangapi? Sawa? Huku ana miaka mingapi? Mpaka afikishe miaka 90, na yule mtoto wa nne na yeye atakuwa na mtoto, si ndio? Alafu mpaka huyu bibi afike miaka 100 na 100, 102, na huyu mtoto wa tano anakaribia na yeye kupata nini tena. Naweza nikasema bibi alichelewa. Kama sio bibi, watoto wake walichelewa. Kama sisi watu wa Kigoma kwetu au Wasukuma wenzangu majirani, huu miaka 70 unakuwa mko sio wanne tu, ni sita. Maana miaka 15 kamjomba. Bwana atusaidie sana. Sasa mpaka bibi afike miaka 100 watakuwa vizazi vingapi? 5. Miaka 200 kuna vizazi vingine vingapi? Jumla ngapi? Miaka 400 ni vizazi vingapi? Sasa mfano muhuri wa damu umemnasa bibi hapa, mpaka mtoto wa 20 kutoka bibi anateseka. Ni muhuri mbaya, na watu wengi kizazi cha sasa wanateswa na mihuri inayoendelea kuchochewa kwa kafara, wakati hata walioitengeneza hawapo tena. Unajikuta tu we tangu uzaliwe ni wa kuchukiwa na watu, ni wa kukataliwa na watu. Unaenda shule, wanafunzi wanakuchukia, walimu ni kukupiga mpaka shule inashindikana. Unafanya biashara hasara, unaoa Bruce Lee na John Cena, unagusa hiki wapi, ni mikosi, ni mikosi, mpaka unatamani kujinyonga. Aro, kuna muhuri wa damu nyuma yako ambao watangulizi wa ule muhuri kule walitoa damu, wakaisemea, wakaisaini kwamba kizazi hiki kitakuwa na maisha haya. Leo nataka tuyafute mamihuri ya damu kwa jina la Yesu. Hayana sababu ya kukutesa, kwa sababu kuna damu iliyovunja muhuri wa damu inayoitwa damu ya Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Naomba unisomee Zaburi 106 mstari wa 35.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema bali walijichanganya na mataifa,
Bali walijichanganya na mataifa,
wakajifunza matendo yao,
wakajifunza matendo yao,
wakazitumikia sanamu zao,
wakazitumikia sanamu zao,
nazo zikawa mtego kwao.
nazo zikawa mtego kwao. Subiri kidogo.
Sawa sawa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Muhuri wa damu unasimama na kupata nguvu kwenye agano la kimadhabahu, ambapo agano la madhabahu linasimamia kitu kinachoitwa tambiko la mizimu au tambiko la kimila.
Nirudie tena, muhuri wa damu ni agano linalosimama kwenye madhabahu, na agano la kimadhabahu linatengeneza kitu linatengenezwa na kitu kinachoitwa tambiko la mizimu au tambiko la nini? La kimila. Ninyi mnaokwenda kila mwaka nyumbani kwenu, mnajikusanya familia, mnachinja mnyama, mnaenda kula pamoja kwenye makaburi. Mnachotengeneza nyie ni hatari ambayo haina mfano. Mtajuta msipookoka nyie, maana najua mna dini tu, hamna Yesu. Msipookoka nyie mkaachana na hayo manyangarakata, mwisho wenu ni mbaya. Hilo agano la kimadhabahu la muhuri wa damu litatengeneza hatari ya kifo na umasikini unaomilikiwa kichawi dhidi ya ukoo mzima na kizazi. Bwana atusaidie.
Amen.
Leo nataka nikwambie muhuri wa damu. Biblia hii inaeleza habari ya waanzilishi wa muhuri wa damu. Ni baba zetu waliojishirikisha na mambo ya kishirikina, mambo ya uganga wa jadi, mambo ya uchawi, mambo ya imani za giza, matambiko. Hapa inasema walijichanganya na mataifa. Mataifa gani? Mataifa yanayoelezwa hapa kwenye Biblia. Ukisoma kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ya 32 mstari ule wa 21 inasema hivi: wamenitia wivu kwa kisicho Mungu, wamenikasirisha kwa ubatili wao, nami nitawatia wivu kwa kisicho watu, na nitawakasirisha kwa taifa lipumbaalo.
Yes. Hai pumbwalo. Yes.
Biblia ya Kiswahili cha Ulimwengu Mpya inasema nitawakasirisha, nitawatia hasira kwa taifa la wapumbavu. Kwa hiyo ili haya mataifa yaliyoelezwa hapa kwenye Zaburi ni mataifa ya wapumbavu. Taifa la wapumbavu mfano wake ni huu: mwanaume, nimezaa mtoto wangu wa kike, mtoto ana miaka 3, mimi nina miaka 40, alafu ninaamrishwa na mapepo nikarare na katoto kangu nikabake, na ninakachukua naenda kukabaka. Ni akili? Ni akili? Hata kisheria ni haki sawa? Hiyo ni nini?
Mbavu.
Hiyo ni nini? Mtu yeyote mtakayosikia baba amebaka mtoto wake mwenye miaka 6, mara miaka 12, mara miaka 18, mtoto, yani baba kufanya tendo la ndoa na mtoto wake au mtoto kufanya uzinzi na mama yake, hapo sio kwamba amerukwa na akili, wala sio mapenzi mahaba yamekolea. 100 kwa 100 ina advertise mama na mtoto ni wachawi. Na elementi za uzinzi, nakumbuka kwenye muhuri ule wa ngapi nilisema?
Yes.
Muhuri wa kwanza ambao ni muhuri wa nini?
Okay.
Hapana, ni muhuri wa moto. Muhuri wa kwanza wa kafara.
Kafara, yes.
Muhuri wa kafara umecombine sana, umeorganize maroho kadhaa kadhaa. Roho ya kwanza ni uzinzi na uasherati. Bwana asifiwe. Anapozini na mtoto wake anaongeza nguvu za kichawi kilingeni, anajiosha mikosi.
Yes.
Ni sawa na wale wanaojiita manabii, ili wang'ae nyota wakagawe upako wa kutosha Lazima walale na mabikra kuanzia 6. Hii bahari ya Hindi ingekuwa inasema, ingeumbua watu mpaka mngechanganyikiwa hapa. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo hapa inasema taifa la wapumbavu. Lingine ni hivi, mfano mimi Amieli, nina mke wangu Bi Ana Amieli. Sasa huyo Bi Ana mke wangu, mama yake mzazi bado yu hai. Mama yake na mke wangu ni mzee wa kanisa. Halafu mimi Amieli mkwe wake ni mchungaji. Unaona kaheshima yako kidogo kamekaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani nikimuonaga mimi mama mkwe, sijui wanaume wote wako sawa na mimi. Yaani nikimuonaga yule pale, kwanza kamoyo kangu kanadunda di. Kakidunda naanza kuwaza mfukoni mwangu na shingapi. Kama nina 5,000, yani naogopa hata kwenda kufanyaje?
Msalimie.
Kumsalimia. Maana najua alinizalia mairosheni, maibabi, maikaputula. Unaona? Nikienda sasa najikaza tu kichungaji. Mama, Bwana asifiwe mama. Shikamo. Yani shikamo iliyoshiba kabisa yani. Unaona? Mama mkwe. Kuna kabila nyingine mfano Wafipa. Sijui hapa kuna Mfipa. Wafipa wenyewe ni marufuku mwanaume kumsogelea mama mkwe. Yaani yuko hapa palita posuta tai walinda uli eningo, mwanaume kapiga magoti, mama mkwe amesimama. Heshima. Ila si wachungaji, hiyo tumeshafuta. Tena mimi mama mkwe na gonga tano mwanangu, gonga tano mama. Ana mama mkwe ni mama. Sasa kama nikimuonea aibu afu mimi ni mchungaji wake, akilipuka mapepo nisimuombe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa upumbavu wa wachawi ni huu. Mfano Amieli ni mchawi na mama mkwe wake ni mchawi. Tukienda kuanga, yeye anatokea Kibondo, mimi natokea Geita, kiringe chetu kiko Kasanda. Lazima mimi naenda uchi wa nyama, sivai hata kale kanguo ka ndani kakustiri hakapo. Nguo yangu ni hirizi hapa na hapa na harage hapa na darubini na rada na antena, alafu na manjuga njuga labda na kidogo cha hapa na kufunika vikakamba na huku. Lakini sehemu nyingine okonda ndavuse, yani vile nilivyozaliwa. Na ye mama mkwe hivyo hivyo kafunika hapa na hapa na huku. Basi tunakutana kiringeni. Mbaya zaidi unakuta, hebu njoo kidogo pastor wangu. Njoo kidogo. Ibada za kishetani ziko hivi. Mama mkwe huyu hapa, mkwe wake huyu hapa, tuko uchi, angalia huku. Wanafanya haya hai. Mtu na mkwe wake wanashuka, wanashuka mdogo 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 mdogo, wanakaa. Kakae baba. Uchi, yani sio wamevaa eti suti. Aise, kuokoka ni raha. Mimi kwa kweli wao huwa tunasema mvuye kule, yaani nimetoka mbali. Hiyo ni akili. Upumbavu. Kwa hiyo taifa la wapumbavu Lililotajwa hapo kwenye Kumbukumbu la Torati ni wachawi. Sasa hapa Biblia hapa kwenye Zaburi inasema walijichanganya na nini?
Mataifa.
Mataifa. Mataifa haya ni yapi? Wachawi, washirikina, waganga wa kienyeji. Kwa nini Biblia inasema walijichanganya? Asili yetu sisi binadamu sio wachawi, sio washirikina, sio waabudu mapepo.
Amen. Amen.
Sisi ni watakatifu.
Amen.
Tumeumbwa kwa mfano wa Mungu.
Amen.
Tumeumbwa kwa sura ya Mungu.
Amen.
Kwa lugha ya Kiarabu, walaikum salam.
Amen.
Sisi ni Waislamu.
Amen.
Yaani Waislamu ni watakatifu. Jamani, amen. Naona unakunja sura. Tukisema Waislamu ni watakatifu, haina maana eti wale nani. Muislamu, Uislamu maana yake ni utakatifu kwa Kiswahili. Ndio maana ukimsalimia wasalamu alaikum, anakwambia walaikum salam matulullah. Maana yake amani ya Mungu iwe nawe, na yasema iwe na kwa watakatifu wote. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo asili yetu sisi ni watakatifu. Sasa mtu anapoanza ushirikina kajichanganya. Diamond Platnumz anaimbaga ameingia cha kike. Anakuwa kaingia cha kike kwa kuwa sio asili yetu.
Amen.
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 Wakajifunza matendo yao.
Ndio.
Matendo gani? Ushirikina, uchawi, uganga. Bwana asifiwe.
Amen.
Mnapoenda kuchinja mbuzi, kujenga makaburi tu, mpaka mchinje ng'ombe, mjikusanye ukoo mzima, halafu eti ni kila mwaka mnafanya hicho kitu, ninyi amtumikii Mungu wa kweli. Mnamwabudu Yesu geresha, ila Mungu wenu ni kile kimzimu kule kijijini kwenu. Hatima ya maisha yenu hamuamliwi na Mungu, mnaamliwa na nini? Mizimu. Itakapowageuka kuanza kuwalipa, mtachanganyikiwa vifo, mtaisha kwa vifo vya aina hii. Moja, mabinti wanaotokana na familia zinazoabudu hivyo wengi hawana ndoa, na hata wakiolewa hawadumu. Wakizaa watoto, watoto ni vijingi jingi, vifafa sana, siko seli sana. Kwa nini? Muhuri wa damu. Sasa Biblia inaendelea, nisomee baba, endelea mstari wa 37.
Naam. Walitoa wana wao na binti zao.
Hebu tuseme wote, sema walitoa wana wao
Walitoa wana wao
na binti zao
na binti zao kuwa dhabihu kwa mashetani,
Sema, tuseme tu kirahisi, sema kuwa sadaka au kafara kwa mashetani.
kuwa sadaka au kafara Kwa mashetani.
Sasa ukimpeleka mtoto aepele kwa shetani, unapeleka kufanyaje?
Kuchinjwa.
Kufanyaje?
Chinjwa.
Sio tu nyamanze. Endelea mtumishi kusoma.
Wakamwaga damu isiyo na hatia, damu ya wana wao na binti zao.
Ngojeni niwafumbue macho sasa. Wangapi mmewahi kwenda kwa mganga wa kienyeji? Nyosha mkono. Hata kabla ya kuokoka uliwahi kwenda? Ubarikiwe sana.
Amen.
Poleni sana. Wangapi mliwahi kupeleka kuku au mbuzi, kondoo, ng'ombe, yani kiumbe mwenye damu, mliwahi kupeleka? Ngoja nikwambie siri ilipo. Ukipeleka kuku jike, mtaichinja, mambo yako unaweza ukaona yameenda wapi vizuri. Haiishi mwezi, kama sio kwenye familia yenu, kwenye ukoo. Kama sio kwenye ukoo, kijijini kwenu, yani hiyo nzengo. Sijui nikisema nzengo mnaelewa?
Unaelewa? Yaani hiyo kaya maana sisi ni watu wa kule bwana, tunajua nzengo tu. Hiyo kaya hiyo au hiyo zoni sijui tuseme. Lazima mwezi mmoja hautaisha patatokea msiba. Unajua msiba unasababishwa na nini? Ile kuku unayopeleka kwa mganga inachinjwa ni mazinga la ombwe. Lazima anakufa mtu kwa kichwa cha kuku. Hakuna kafara ya mnyama inayoendaga peke yake. Ndiyo maana kafara ya damu inaitwa kafara ya habiri. Kafara ya habiri maana yake inapendeza uchifu. Yaani inanuka mpaka kwa machifu wa kichawi. Kwa nini wanafurahia damu? Na hiyo damu inaitwa damu changa, ni damu ya mtu. Acheni kupeleka kuku kwa waganga, mtamaliza ndugu zenu. Ukipeleka beberu ya mbuzi, kuna mwanaume rijari kwenye familia au ukoo au mtaani mnayempenda na kumtegemea, atadedi. Kuna mama mmoja jana, simtaji jina ila nitaje tu kidogo moja ya jambo lake. Sijui ni amna, niache. Kule kwetu kule kuna mtu mmoja ambaye alienda kutafuta hela kwa mganga, tena muumini tu kwa kanisa fulani. Alivyoenda kutafuta hela kwa mganga, zile pesa zinazotangazwa kwenye masimu, oh, mtaalamu kutoka wapi sijui ana nini na nini, bwana akaambiwa leta beberu ya ng'ombe. Akapeleka beberu ya ng'ombe. Alivyopeleka hilo dume, mwanangu, mganga akalichinja, halafu yule kijana akakarishwa kwenye shimo, wakamuogesha damu. Anaenda hivi, aliambiwa asigeuke nyuma. Yaani kama Mungu tu akageuka hivi. Kugeuka hivi akashangaa koti ya jeshi inaanguka kwenye lile shimo. Zile nguo za wale wanajeshi za kijani zinazokuwa na manini manyota inaanguka kwenye shimo. Na baba yake alikuwa ni kiongozi kwenye jeshi umu Tanzania, simtaji jina wala kitengo wala jeshi gani. Akashtuka, hii mganga akasema nenda nenda, wazee wakutangulie, wazee sijui na nini. Anafika tu, kumbe baba yake mzazi ameenda Kongo kupigana vita. Usiku huo huo vyombo vya habari vinatangaza kwamba wamevamiwa na waasi, wanajeshi wamekufa. Miongoni mwa waliokufa baba yake na jamaa yangu. Ameenda kutafuta hela kwa mganga, akapeleka nini? Ng'ombe ya 700,000. Kampa mganga ng'ombe ya 700,000 na baba yake.
Kaenda.
Anakuja sasa baada ya mazishi. Mchungaji, mchungaji, nimekuja kutubu kwako tu, niombee Mungu anisamehe. Nilienda kutafuta mali kwa mganga. Cha ajabu alipomaliza kuniogesha dawa ile, amenipa dawa ananiambia nisigeuke, nikageuka nikakuta nguo ya jeshi inaanguka kwenye kaburi, kwenye shimo. Alafu nafika nyumbani haijaisha hata wiki, nikaambiwa baba amekufa kule Kongo, amempiga risasi. Nikamwambia hamna, sio risasi ya waasi. Ile risasi ya waasi ni kiini macho, ila ni kisu cha mganga. Aliyemtoa kafara baba yake ni wewe. Unapoenda kwa mganga, nataka niwaseme waganga wa kienyeji wote, kama kuna mganga atakayebishana aje abishane hapa. Hakuna mganga mzuri anayetibu. Waganga wa kienyeji wote Wanaruhusiwa kutega, hawaruhusiwi kutegua. Wewe uliyeponywa na mganga, akukuponya, alikubadilishia mfumo wa mateso. Kama jini aliyekutawala ni Sharifu, kamtoa Sharifu kaleta Maimuna. We unajua umepona tumbo, kamtoa Subiani, kamweka Marohani. Marohani anakunyonya damu wakati Subiani alikutesa tumboni. Hakunaga mganga anayetibu, kwa kuwa mganga ni kuhani namba moja anayeunganisha maisha ya binadamu na kuzimu. Na ndio maana ukienda kwa mganga yeyote, kuna kitu kinachoitwa makongoro. Anatikisa njanga, alafu anafanya hivi. Na wazee na wazee wataalamu wazee wataalamu wazee wakurungwa wanakuja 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 ruaku. Anaposema ruaku, maana yake ruaku ni jini kiongozi anayefungua lango la kuzimu na kufungua mawasiliano ya kuzimu, mganga na wewe. Sasa wewe unaona nimepona, wakati umeunganishwa kuzimu. Nyanya we. Uzuri mchungaji wenu anasema aliwahi kuwa mganga.
Hatari.
Kuna chale mnazochanjwa. Hii chale ya hapa ndo chale wanakimbilia sana waganga kukuchanja.
Ya utosini.
Hapa, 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 pamoja na hum na hapa.
Kwenye ulimi.
Hii chale niseme moja tu, moja tu, zingine muda ukiruhusu kesho. Hapa hii chale huijui, ina jina lake, inaitwa Chale Molange. Chale Molange yaani ni chale mwenge au charetochi. Mwenge, sifa ya mwenge wowote unatengeneza organization ya imani ya kichawi na kukamilisha ule umoja wa mapepo, kulikubali eneo la kimadhabahu kukabidhiwa. Kwa hiyo wakiweka hapa mwenge hapa T, maana yake hili eneo limewekwa wakfu na limekabidhiwa kwa mapepo, yanaruhusiwa kuchukua kafara. Sasa wewe hiyo chale molange wanakuwa nuiza na dawa. Ile dawa wanakuambia hautawaona wachawi, mikosi imeondolewa. Na ile chale wanakuchanja wakiwa wamechinja kuku, alafu wanakuambia nenda kwa imani, wanakupa na irizi, wanakuambia nenda, na kweli utaanza kuota ndoto. Watu waliochanjwa chale hapa, dalili ya kwanza wanaota ndoto wanazisahau. Lakini pia maeneo wanayoishi, bundi hawaishi, kama ni vijijini, fisi kwa sana, mapaka na mbwa, wale mbwa wasiobweka. Maana mbwa kubweka si ho, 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 lakini mbwa wa hapo wanakuwa wanalia hivi. Kwa nini usikie hivyo? Ni hivi, ile chale inakuziba wewe usiwaone wachawi, wala usijue chochote kinachofanywa na milango ya kuzimu. Lakini wachawi wote, hata walio nchi jirani, watakaopita hilo anga, watakuona wewe na watakufanya chochote wanachotaka. Hautakuwa na ujanja wa kukataa, kwa sababu hapa huu ndo utosi au ufunguo wa nyota. Hii inatambulisha gimba mvuto la nyota yako, na ndo gimba kuu. Ndio maarifa ya mganga. Hebu sema mganga.
Mganga
Bwana atusaidie. Tuko kwenye somo linalovunja muhuri wa nini?
wa damu.
Muhuri wa nini?
Wa damu.
Nafafanua andiko hili vile lilivyotokea.
Aya, malizia baba yangu hapo, nataka tuombe sasa.
Wakamwaga damu isiyo na hatia, damu ya wana wao na binti zao, waliotoa dhabihu kwa sanamu za Kanaani.
Waliowatoa dhabihu kwa sanamu za Kanaani.
Nchi ikatiwa unajisi kwa damu.
Nchi ikatiwa unajisi kwa damu. Sasa nisikilize. Mahali inaposema walitoa dhabihu kwa sanamu za Kanaani, dhabihu yenyewe, dhabihu maana yake ni sadaka yenye nguvu ya kupanua gara ya maisha ya mtu. Dhabihu huwa ni sadaka inayozidi, ambayo inatokana na moyo wa kupenda kutokana na mbaraka wa Mwenyezi Mungu kwa maisha ya mtu. Na dhabihu mara nyingi inaambatanaga thamani sawa na zaka. Na mtu anayetoa sadaka hii ya dhabihu huwaga hapungukiwi. Yaani dhabihu inaongeza vile vitu ambavyo unavitafanyia kazi. Kama una mtaji wa milioni 1, ukiwa unapenda kutoa dhabihu kila mwezi unakuta mtaji unafanyaje? Unaongezeka. Kwa hiyo unapotoa sadaka ya kujitolea kwa ajili ya kazi ya Mungu, kusaidia wajane, yatima na nini, hiyo ni dhabihu, inakujenga wewe na mapato yako. Bwana asifiwe. Wale mababu walitoa dhabihu kwa mashetani kwa kutumia damu. Ile damu inaambatanishwa agano la kimadhabahu ni hili. Ngoja nikwambie siri. Walikuwa wanapotoa ile kafara ya damu wanatamkia hivi: na kwa damu hii na kukabidhi Mungu wa kiringe hiki kama chifu satanajia, wewe utakuwa Mungu wetu sisi na watoto wetu na watoto wa watoto wetu, hata vizazi vitakavyokuja baada yetu. Hakikisha unaturindia. Na mababu zetu, mfano mwingine unaujua hata wewe, mpaka leo wengine wanafanya. Unakuta kwenye kile kiringe mkikutana kwa mwaka, anakuwepo mmoja, mnachukua pombe ya kienyeji na unga, mnachanganya pamoja, mnachinja ng'ombe au mbuzi, ile damu mnachanganya pamoja, mnakoroga. Alafu yule kiringe anasema, Papa muto mama na kabironga bana hey, nakuita. Hey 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 hey. Ninakuja kwako na anamwaga pale, anaanza kusema ndakurira ndakurira nakuzania ndakurira ndakurira ndakurania ndakurira ndakurira nakuzanie ndakuzania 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 abaturanyi bawe jewe. Yani anataja jina lake. Kama mimi Amiel Katekela, anamwaga damu. Anataja mdogo wake Neema Katekela, anamwaga. Shukulani anamwaga. Jaktani anamwaga. Juma anamwaga. Hansi anamwaga. Anapomwaga maana yake kwa nguvu ya damu, yule aliyetajwa yuko chini ya mamlaka ya nani? Ya mashetani. Sasa hili agano linaifanya hivi, linakuamuru utake usitake, maisha yako milele yatakuwa chini ya kongwa la utumwa huo. Hivi ndivyo maisha unakuta yanakuwa magumu. Bwana atusaidie.
Amen.
Hebu sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Usiku wa leo, ninajichomoa kwenye agano la damu, kwenye mihuri ya damu, iliyoungamanishwa na wachawi, na mababu, viringe vya waganga, majina yangu yaliyoambatanishwa na dua, kwa viapo.
Usiku wa leo ninajichomoa kwenye agano la damu, kwenye mihuri ya damu iliyoungamanishwa na wachawi, na mababu, viringe vya waganga, majina yangu yaliyoambatanishwa na dua, Kwa viapo vya damu.
Vya damu. Ninayachoma.
Ninayachoma.
Ninayafuta.
Ninayafuta.
Ninakataa.
Ninakataa.
Hatimiliki zote.
Hatimiliki zote.
Za wachawi.
Za wachawi.
Kwenye maisha yangu.
Kwenye maisha yangu.
Ninazichoma.
Ninazichoma.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mimi sio yule tena.
Mimi sio yule tena.
Mimi ni mtu mwingine.
Mimi ni mtu mwingine.
Hebu sema nachomoa.
Nachomoa.
Chomoa.
Nachomoa.
Chomoa.
Nachomoa.
Kwa damu ya Yesu.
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 Chomoa, chomoa,
Nachomoa, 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 nachomoa. Chomoa, chomoa.
Chomoa magonjwa. Chomoa magonjwa.
Yes, chomoa.
Chomoa maagano ya mapepo.
Yes, chomoa.
Majini.
Chomoa, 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 chomoa.
Piga.
Chomoa, chomoa.
Chomoa.
Chomoa, chomoa.
Piga.
Piga.
Futa.
Futa.
Chomoa.
Kwa damu ya Yesu.
Piga.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la
Yes, chomoa. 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 Yes, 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 yes.
Haya, kiapo cha damu kifutike.
Vunja.
Kikuachie.
Vunja.
Kikuachie.
Vunja.
Kwa jina la Yesu.
Yes.
Amen. Sijaruhusu mtu alipuke pepo hapa. Mapepo yote siyaruhusu saa hizi yalipuke. Nataka huyo mtu apate elimu kwanza, ajue kinachomtesa.
Amen.
Akishinde kwa jina la Yesu.
Amen.
Hebu kaa kidogo nimalizie somo. Kaa kidogo nimalizie somo. Hakuna pepo linaloruhusiwa hapa kuchomoka, kulipuka. Mapepo nawaambia, majini yote, uchawi wote, una njia 14 za kuondoka ndani ya mtu. Ninavyoongea haya maneno, anza kuondoka mwenyewe bila kumuathiri huyo mtu. Pastor, tuna mamlaka leo.
Amen.
Hakuna kuombea mtu mwenye pepo.
Amen.
Ninavyoongea hivi mapepo yote yanaondoka.
Amen.
Na kama kuna dalili ya muhuri wa damu, unakuachia.
Amen.
Uachie uchumi wako.
Amen.
Uachie watoto wako.
Amen.
Uachie kazi yako.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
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 Jamani, mnilinde kidogo maana siku zinakwisha hivyo.
Amen.
Na mihuri bado mingi, ila bora huu ni umalize kabisa.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Muhuri wa damu. Sasa huu muhuri wanapofanya hivi, hebu nisomee kitabu kile cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 5. Mungu alisemaje?
Biblia inasema, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu.
Mungu alisema usivisujudie vimiungu. Vimiungu gani? Hivyo vya mababu zetu, wala kuvitumikia, kwa kuwa tabia ya Mungu wetu havitaki.
Amen.
Ni Mungu mwenye wivu.
Wivu. Yes.
Na amesemaje?
Na wapatiliza wana.
Hebu sema nawapatiliza
Na wapatiliza watoto maovu ya baba zao.
watoto. Hebu sema maovu ya baba zao.
Maovu ya baba. Hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
Hata kizazi cha ngapi?
Cha tatu.
Unaelewa muhuri wa damu? Unaandama vizazi vingapi?
Vitatu hadi vinne.
Yaani karne ngapi?
4.
Kuna watu mnateswa na viapo vya damu. Mnaomba tu kufunguliwa mafanikio, mnapeleka udongo wa mashamba yenu na viwanja kwamba uombewe ili mfanikiwe. Mnatoa hela nyingi lakini hamfanikiwi. Unajua kwa nini? Shida sio udongo, shida ni muhuri wa damu. Leo nataka tuuvunje.
Amen.
Halafu mkafanye kazi muone kama hamtafanikiwa.
Amen.
Nataka nikwambie tena, hakuna mtu ambaye ameumbiwa mateso.
Amen.
Hayupo.
Amen.
Ila shetani anaoneana. Shetani anaoneana. Hebu sema mimi sio mtu wa mateso.
Mimi sio mtu wa mateso.
Na hiyo imani iumbike kwako.
Amen.
Wewe sio mtu wa mateso.
Amen.
Kuna mwingine magonjwa kwake ni bandika bandua. Likitoka hili kesho hili, natoka hili na kuja hili. Wewe sio mtu wa hivyo.
Amen.
Tena natamka, hata kama hospitali walisema unaumwa magonjwa mazito kama kansa, sijui homa ya ini, sijui uvimbe, sijui figo, magonjwa yenye kufa kama presha, sijui sukari, sijui stroke, leo ninasema kwa jina la Yesu.
Amen.
Maana neno la Mungu limesema wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo.
Kwa damu ya mwana kondoo.
Ninaweka damu ya Yesu kwenye maisha yako.
Amen.
Huo muhuri uvunjike.
Amen.
Huo muhuri uvunjike.
Amen. Amen.
Huo muhuri uvunjike.
Amen.
Kansa ipotee.
Amen.
Presha ikimbie.
I receive.
Uvimbe uachie.
I receive.
Mateso yaondoke.
I receive.
Umasikini potee.
I receive.
Hebu uambie kwa makusudi, sema bye bye.
Bye bye.
Umasikini bye bye.
Bye bye.
Magonjwa bye bye.
Bye bye.
Mateso bye bye.
Bye bye.
Kwa jina la Yesu.
Amen. Hey.
Amen.
Amen.
Hivi ndivyo vifungo hivi vilivyo sasa. Sasa wanapokuja wachawi kukuroga, wanakuangalia kitu kinachoitwa nyota ya familia.
Nyota ya familia.
Nyota ya familia ni hivi. Bro, unaitwa nani? Mangura. Baba yako anaitwa nani? Musa. Musa anaitwa nani? Musa nani? Baba yake Musa ni nani? Na Ngogadi. Gongadi. Mangula Musa Gongadi. Si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Wanawinda hilo jina. Mangula Musa Gongadi. Hii ni nyota ya nini? Ya familia.
Ya familia.
Hapo wanataka kumloga Mangula. Hawatafuti nyota ya Mangula. Nyota ya Mangula ni Mangula, jina lako la kitovu ambalo ndo jina ulilopewa siku umezaliwa. Si ndo Mangula? Hafu wakitafuta nyota yako wanauliza mama yako ni nani. Wakishaona jina la mama yako la kitovu, kuna namna wanafanya. Sitaki nifanye hapa maana sifundishi uchawi. Bwana sifiwe.
Amen.
Hapo jina lako na la mama yako wanatafuta nyota yako. Lakini Mangula Musa Gongadi ni nyota ya nini?
Ya familia.
Ya familia. Wanatafuta jina la usukule ambalo linawaruhusu kuchukua Mangula kwenye kiapo cha nini? Cha damu.
Damu.
Ngoja nifanye kitu. Ngoja nifanye kitu. Hebu niombe unipe kalamu. Niko nayo. Nataka kidogo nifanye praktiko ya kumroga Mangula. Ila haurogeki hapa, kuna Yesu. Sikurogi, ila nataka nifanye mfano.
Plakitiko.
Sasa huyu hapa wanaweza wakamtafutia neno moja linaloitwa Manuso. Wakampa jina Manusa, Manusa.
Hii Manusa maana yake wamecombine majina yake mangapi?
Matatu.
Hii Manusa ni nyota. Ni nyota. Ni nyota namba 6 kwenye uchifu satanisti. Kwa wakishaupata nyota namba 6 kwenye uchifu satanisti, wanajua kwao mizimu yake ina nguvu kiasi gani. Maana yake kwa kina Mangula. Kwenu kulikuwapo watu walioabudu abudu mizimu eti uchifu, unaona? Kwa nini hii Manusa uchifu satanist ina respondi kwao kuna ngome gani ya masatanisti? Kwa hiyo wanafata hilo jina Manusa kuliomba kwa sadaka. Wanamtaja Manusa, wanachukua vitu fulani, nisifanye vile, usijifunze uchawi. Wanaanza kumuita Manusa, Manusa, oh Manusa, njoo Manusa, kwenye damu, huku wameweka damu kwenye chungu, wanavuruga damu na maji ya nani ya baharini. Manusa wanavovuruga, kama Manusa huyu Mangula kalala, lazima atasikia kama kuna mtu anafanyaje, anamuita Mangula, Mangula.
Anamuita
Kama umewahi kuitwa, hebu sema kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Ile ilikuwa ni muhuri wa damu.
Wengine wanafikiri ni Mungu.
Bwana atusaidie sana. Wanachowinda hapa, wanatafuta kukamata kivuli cha nyota ya nani?
Ese ya Mangula.
Hapo wakikamata hivyo, wana uwezo wa kumfanya wanachotaka. Hicho ndio dalili ya kwanza ya kuchukua mtu msukure. Akiitika tu naam, tayari anaondoka, anafungua mlango, ni ina lillahi, arudi tena.
Ehe.
Mtatafuta mpaka mtaweka mabango, kumbe kafichwa, anabeba ndizi za watu kwenda kuuza, wanakula hela wengine. Kama ni fundi anatengeneza gari za watu gereji, wanakula hela wengine. Kama ni engineer au ni computer science application, yuko tu ofisini kaka, wanaokota mishahara wengine. Wanaponuia hapo, wanaanza kusema hey, Mangula, Manusa, Manusa, unajifanya baba wake ndo anasaidia watu. Sasa Manusa, wanapomtaja Manusa wanajua akili ya Manusa inakuwa inapendelea kufanya nini. Kama huyu Manusa anapenda kanisani, wanajua anarespondi kwenda wapi?
Kanisani.
Kanisani. Kama anapenda michezo sana, wanajua anapenda wapi? Kwenye michezo. Kama ni mvuta sigara, bangi, pombe sana, wanajua tena anapendelea hivi. Kile unachopendelea ndicho wanakisukia kafara, wanakitengenezea mdori, wanauzamisha kwenye pombe ile, alafu kwenye ile nani ile kwenye ile damu wanakufunga kwa kusema maisha yako tunayapokea. Kwa ile damu wanachukua na ule mdori wanaufunga kwa kitambaa chekundu, wanakaza, wanapeleka kwenye mti mrefu juu kabisa, wanafunga kule. Wakishafunga hivyo, Mangula anaanza kuumwa. Akienda huku wapi, hivi wapi, hivi wapi, akishika hela wapi, anazama kwenye pombe, ni pombe, ni pombe, ni pombe, ni pombe. Yaani hata umwambieje ni pombe, mpaka anakuwa kama teja, ni pombe tu. Ninyi mnajua kwamba kimechomharibu ni nini?
Pombe. Kumbe kuna kiapo cha damu na kuna agano la damu liliko kwenye muhuri linalo control maisha ya nani?
Ya Mangula.
Lakini asili yake kuna madhabahu za kichifu walishamvuta. Sasa kuna watu leo unakuta yani ulivoolewa tu wakasema anajifanya ameolewa, ngoja tumuonyeshe. Wanatafuta jina lako, la baba yako, la babu yako, wanasoti kule kwenye mizimu yenu, wanakuvuta hapa, wanakikufunga hapa, wanatamka kitakachotokea kwenye ndoa. Wanachukua midori miwili, wanaifunga kwenye hirizi moja, wanachukua sindano, wanachoma. Wakichoma tu utashangaa leo mnaongea na mume wako vizuri, ni mpole, kesho simba. Saa zote Bruce Lee. Unajiuliza hivi huyu vipi? Kumbe mko kwenye kiapo, muhuri wa nini?
Hapo. Wa damu.
Nataka tuvunje umuhuri.
Amen.
Nataka tuvunje umuhuri.
Amen.
Andiko linalosaidia kanisa kushinda. Hebu nisomee andiko hili, Waefeso 2. Waefeso 2. Waefeso 2:1. Nataka tusome hapo faster faster kidogo.
Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu
Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu,
ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu
ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu
na kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga,
na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga,
roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi,
yule roho mchafu anayetenda kazi katika wana wa kuasi, yani shetani,
ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao
ambao zamani hata na sisi tulienda vile.
katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine.
Ndiyo.
Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema,
Hebu sema Mungu kwa rehema zake.
Mungu kwa rehema zake,
Sema tena Mungu kwa rehema zake.
Mungu kwa rehema zake, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda,
Kwa upendo wa Mungu mkubwa ametupenda.
hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa,
Hata wakati tunaishi kwa hii mihuri ya damu,
alituhuisha pamoja na Kristo.
yupo Kristo anayehuisha kanisa.
Amen.
Yupo Kristo, nirudie tena, yupo Kristo anayehuisha kanisa.
Amen.
Yaani
Mmeokolewa kwa neema.
mmeokolewa.
Kwa neema.
Hebu mwambie mwenzako, leo ninahama kwenye neema. Leo ninaiendea neema.
Leo naiendea neema.
Ninachomoka kwenye viapo vyao.
Nachomoka kwenye viapo vyao.
Nachomoka kwenye kafara zao.
Nachomoka kwenye kafara zao.
Nachomoka kwenye mihuri yao.
Nachomoka kwenye mihuri yao.
Iwe imewekwa leo, iwe imewekwa jana, iwe imewekwa mwaka juzi, leo nachomoka.
Leo iwe imewekwa jana, iwe imewekwa mwaka juzi, leo nachomoka.
Amen.
Amina.
Malizia Warumi 8:1. Warumi 8:1 hapo.
Imeandikwa, Biblia inasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu
Inasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu
juu yao walio katika Kristo Yesu,
juu ya wale walio katika Kristo Yesu, kwa sababu
kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule
sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo, tayari sisi ni huru,
ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi
bali na sheria ya viringe vya wachawi wala vifo vyao.
na mauti zao. Amen.
Piga kelele kwa haya maneno, jione mbabe kwa jina la Yesu.
Amina.
Hebu sema natoka kwa jina la Yesu.
Natoka kwa jina la Yesu.
Mimi sio mtumwa tena.
Mimi sio mtumwa tena.
Similikiwi nao tena.
Similikiwi nao tena.
Sifungwi nao tena.
Sifungwi nao tena.
Waliosema nitakufa, watakufa wao wenyewe.
Waliosema nitakufa, Watakufa wao.
Waliosema nitaona, wataona nimebarikiwa.
Waliosema nitaona, Wataona nimebarikiwa.
Waliosema nimekwisha, kwanza ndio natoboa.
Waliosema nimekwisha, Yani ndio kwanza natoboa.
Mageti walioweka,
Mageti walioweka Walioweka mbele yangu, Leo ninayavunja.
mbele yangu, leo ninayavuka. Leo ninavuka.
Leo ninavuka.
Sema natoboa.
Leo natoboa.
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 Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hakika ameyachukua masikitiko yetu.
Amen.
Amejitwika huzuni zetu.
Amen.
Tulizania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa.
Amen.
Bali alijeruhiwa kwa ajili yetu.
Amen.
Akachubuliwa kwa makosa yetu.
Amen.
Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Hakuna hukumu ya adhabu tena.
Amen.
Wawe wachawi, yawe majini, iwe mizimu, Kwa mihuri yake, hayana sehemu kwenye maisha yako.
Amen. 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 Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Hebu naomba tuipige hii mihuri sasa.
Amen.
Tuipige hii mihuri sasa.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111881927. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.